Yes sir, naitwa JQ, ukipenda naitwa Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unatakiwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja wa kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, tuko na mpango mzima kama unavyojionea hivi hapa. Leo tuna uzinduzi mkubwa wa Mpiga Ngoma. Eh bwana, ngoja tuangalie, tuweze kuzungumza na kila mtu ambaye amehudhuria katika viwanja hivi hapa. Nyuma ya kamera yupo Director Omi. Eh bwana, shout sana. Eh bana, leo niko na market manager wa Bush Icon. Nataka tuambie vitu tofauti tofauti kwenye uzinduzi huu wa Mpiga Ngoma. Eh bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Unajisikiaje katika uwepo katika uzinduzi huu?
Najisikia furaha sana kwa sababu kinaenda kufanyika kitu ambacho hakikuwahi kutokea Nachingwea kabla.
Wewe kama mwandalizi unapenda kuambia nini wageni waalikwa waliofika katika viwanja hivi?
Tunapenda kwanza kuwakaribisha wageni waalikwa wote kwa niaba ya Bush Icon Company ambayo imeandaa shughuli nzima, lakini pia nawaahidi kwamba wanaenda kufurahi na wanaenda kuona kitu ambacho hawakuwahi kutegemea. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Yeah.
Kuna utofauti gani na movie zingine ambazo zimefanyika nyuma?
Utofauti wa movie zilizofanyika nyuma na movie ya Mpiga Ngoma, Mpiga Ngoma imebeba maudhui ambayo leo hii dunia inaihitaji. Ndio.
Na kitu gani cha kuambia kwenye uzinduzi huu na kila kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa sasa?
Kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa sasa kwa wale ambao wamelipia kadi zao za VVIP na VIP, wataendelea kupata burudani ya vinywaji na vitu vingine kama hivyo, lakini wategemee mambo makubwa sana kutoka kwenye movie ya Mpiga Ngoma.
Unawaambia nini watu ambao hawajafika katika viwanja hivi?
Kikubwa kwamba wanakosa kitu kikubwa sana. Kama hujahudhuria uzinduzi wa Mpiga Ngoma, unakosa kitu kikubwa sana cha kujifunza katika maisha yako, kwa sababu inaongelea maisha halisi ya Mtanzania.
Basi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.
Okay.